Hello guys, mko aje? Mi niko poa. Kuna kitu moja nilikuwa nataka tuzungumze kwa saa hii guys, kwa haraka haraka. Hii video niliona leo. Niliona leo kuna msichana alishare kwangu hii video. Huyu hata si msichana, huyu ni mama. Mama alikuwa huku. Niliingia, nimepitia video za Susan Chairlady. Anasema eti ati hakuna sumu yenye inawekeangwa mtu anakufa baadaye na watu hawawekewi sumu. Sikizeni niwaambie, mi mtu akikana Mwarabu hawezi kuwekea mtu sumu akakufa polepole, hiyo nakataa, hiyo ni kweli. Mwarabu ana uwezo wa kukuwekea sumu ukakufa. Kwa sababu gani? Fungwa fungwa na ukweli wako. Huyu mama alitoka huku na akaekewa, akafanyiwa birthday, akaekewa keki, keki ikaekwa sumu. Kufika Kenya, hapo mnaona si kulala amelala, ni kukufa amekufa. Hivi ni kumpoteza, tumempoteza. Guys, kama kitu inaongelelewa cha ukweli, wacha kikaange cha ukweli. Huyu mama hapo amelala, si kulala amelala, ni kukufa hivyo, alikufa hivyo hivyo vile yuko. Na alitoka huko ameshamaliza contract. Ndio nawaambia guys, wewe kama uko karibu kumaliza contract yako, mwambie jifanye mzuri, wacha ufagie choo, osha ukuta, osha mabati, osha kila kitu, lakini uhai wako ni muhimu. Fanya kila kitu, fanya kila kitu, fanya kila kitu guys, lakini uhai wako ni muhimu. Mwambie utarudi, kwani si lazima ufanye Gulf kazi. Mi nilisema si lazima ufanye mwanzo Saudi Arabia. Kama uko Dubai si lazima ufanye Dubai, unaweza kuja Saudi Arabia. Kama uko Saudi, na hizi vitu zinafanyika huku kwetu. Kwa hivyo guys, mimi nikisikia mtu akisema ati huku hakuna, ati mahospitali za huku ni nzuri, sijui hakuna sumu, mtu hawezi kukuwekea. Kuna kesi ya Mkisii, kuna mwanamke Mkisii alikufa last year. Alirudi Kenya vizuri. Kurudi baada ya siku 4 akaanza kuumwa na tumbo, akaumwa na tumbo, akaumwa na tumbo, akaumwa na tumbo mpaka akakufa. Akaenda akakufa. Kupimwa aliambiwa alikula sumu yenye imekaa, yani alikula sumu na hiyo sumu ndio imemharibu vitu za ndani. Hata Kenya ziko sumu. Kuna mzee mwingine niliona aliwekewa sumu akawekewa kwa ndizi. Hata Ilangoza alikufa kwa nini? Si Ilangoza aliwekewa sumu na ikamuua polepole. Kuna huyu kijana mwenye alikuwa anajidai anakaanga kama DJ Afro. Aliwekewa sumu na saa hii mbona yeye hajakufa? Si imemlemaza, amelemaa miguu. Kwa hivyo hii kitu tukue nao kiafu. Ukiwa uko umebakisha miezi 2 alafu unaona tabia haifai ya bosi wako, kuwa makini na hizi vitu tunafanya. Kuwa makini na chakula, kuwa makini na nini. Usiwe tu mtu wa kupewa vitu unakula. Kama mtu amekupa kitu kama keki na yeye haonje, watu wake waonje, watoto wake waonje kwanza. Si wewe ndio unatangulia kuonja. Imagine mimi sipendangi vitu kwa sababu nazionanga. Mi napenda uhai wangu na napenda hii mwili yangu. Mimi sipendi vitu kwa sababu ati zinakuanga, zinaonekananga. Mimi wacha nikwambie, mimi hata naweza kusema sikulangi kitu fulani. Hata ukiangalia hapa, hapa niko na hizi machokoleti nyingi nimepewa. Napewa, mimi sikulangi vitu hivi hivi. Na roho yangu Mungu alinipatia roho nzuri. Manake hii roho yangu si lazima nikule, yani si ile ya kupenda kukula kula vitu. Kwa hivyo ukiona yeye mwenyewe anakufanyia birthday, yeye mwenyewe ameonja, watoto wake wameonja. Kwa hivyo guys, tukue careful kwa hizi vitu tunazofanya. Tuangalie na tukae kwa wakuomba, wakuomba. Na niliwaambia wadau, tumieni makaa. Makaa ni dawa, makaa. Kama kwako kuna makaa, siaga makaa. Ukikaakaa kunywa usafishe safishe ile tumbo. Huenda ikawa si sumu lakini kuna kitu kinakusumbua. Safisha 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 tumbo yako na makaa. Kama uko Gulf usiwahi kosa makaa. Kama uko Gulf usiwahi kosa makaa. Ambia hata mwenzako, share video kwa mwenzako atumie makaa. Makaa ni nzuri sana, ina uwezo wa kuharibu sumu iliyowekwa kwa mwili wako. Kwa hivyo huyu ni mama, hajalala hapo, amekufa kabisa. Situkue kiafu. Kisikia mtu anakwambia ati hawawekei mtu sumu. Sumu ziko. Mi nimeona wengi. Sasa kuna watu walikufa 2022. 2022 mwanzo hapo, hata 2021 mwisho.
Watu walikufa wengi, unaenda unangojeka unakufa. Mpaka watu wakauliza ni nini kwa Saudi Arabia, ni nini inapatikana Saudi Arabia. Wewe kama unataka uzuri, ambia bosi wako utarudi. Huu utarudi, huu utarudi, mwambie utarudi. Hiyo tu. Jifanye mzuri mwenzangu, jifanye mzuri kiperemende kisukari. Jifanye mzuri kiperemende kisukari. Osha ukuta, osha choo, osha kila kitu, rusha. Lakini upande wa chakula ukifika, mwanzo kama unaona mama yako anakusumbua na anapenda chakula yake, we angalia hata kobos, kula kobos na strong tea. Ukikula kwa mwezi haitakuharibu pahali, utakonda mwenzangu. Acha kwanza niwasomee hii Biblia. Nimeipenda sana. Manake huku tunaishi kwa maombi na kwa Biblia. Sikiza. Mi nasoma Isaiah 54:17. Hii ni silaha yenye Mungu alipeana. Kwa hivyo tunafaa tukuwe na silaha. Wacha nisome. Isaya 54:17. Isaya 54 mstari wa 17 inasema hivi: hakuna silaha itakayofanyika juu yako, haitafanikiwa, na kila hali ulimi itakayoinuka juu yako katika hukumu itahukumiwa kuwa makosa juu. Ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na haki yao inayotoka kwangu mimi, asema Bwana. Wewe, kusoma kwangu ni shida, si kusoma mwenzangu, lakini si nimejaribu. Kwa hivyo hakuna silaha itakayofanyika juu yako, hata shetani akiinuka, kama uko na maombi, hakuna silaha. Soma Isaia 54 to 17, utajua hakuna silaha itakayoinuka kinyume na wewe. Jifundishe kuvunja, kuchoma, kulaani kila kitu. Kwa hivyo hakuna silaha itakayotumia juu yako. Hakuna silaha itakao, yani hakuna silaha yoyote itakao inuka kinyume yako ukiwa na Bwana, ukiwa na Mungu, ukiwa unaomba Mungu, kuvunja kila ngome zote za kishetani, kuvunja kila maagano zote za shetani. Sasa hawa watu wanataka maombi ya nguvu, wanataka maombi ya kifalme, wanataka maombi ya nguvu, maombi ya kifalme. Ikiwa ana plan kukuwekea sumu, anageuzwa mawazo yake, anaanza kazi ingine hiyo anasahau. Kwa hivyo wapendwa, tujifunze kukua mbele ya Bwana. Tujifunze kukua mbele ya Bwana. Ukisimama unasema Isaia 54 mstari wa 17 unasema hivi, hakuna silaha yoyote itakayeinuka kinyume na mimi, na Mungu atakusaidia. Utawahi shindwa, utawahi shindwa kwa kila jambo, hawatawahi kutuweza. Hata maadui wakiinuka, hawatawahi kutuweza na hawatawahi kutuona. Mungu atakuwa ametuficha kwa bawa zake, hawatatuweza. Kwa hivyo wadau, tumechoka na kupoteza watu, tumechoka na kupoteza. Mtu anawekewa sumu anakufa, anawekewa sumu anakufa. Kwani sisi tulikuja, yani umetafuta pesa miaka 2, utaizionja kwa raha, utazionja kwa mauti. Yani hizo pesa ndio zitakuzika, yani hizo pesa ndio zitakununulia sanduku. Tumekataa, tumekataa kwa jina la Yesu. Tumekataa na hiyo mapepo yote ishindwe na isabaratike kabisa. Kwa kila yoyote yuko Gulf, kila mapepo inayotumwa kinyume na yeye ya kuwekewa sumu, tunairegeshea wenyewe na familia zao mara saba. Tunawarudishia mipango yao yote ikashindwe na ikashindwe. Wapendwa, tukue kwa maombi, tuketi kwa maombi wenzangu, tuketi kwa maombi, tuketi kwa maombi. Kaa kwa maombi, ombea kila mtu, ombea kila mtu. Mungu Baba mtakase. Maombi kama we uliomba ukapita angani mpaka. Kwa nini usiombe? Kwa nini usiombe hata huyo bosi wako asahau na chenye anataka kukufanyia? Tuko na kila silaha. Kwa hivyo guys, subscribe, like, comment, share. Na wapenda, lakini hii ya huyu imeniuma. Nawapenda sana. Mungu awabariki, Mungu awalinde. Lakini tukae kwa magoti, kwa magoti, kwa maombi. Maombi, we ni Muislamu, sali ile ijawahi onekana. We ni Mkristo, omba ile ijawahi onekana. Na Mungu atatubariki, na Mungu atatusaidia. Mbarikiwe na mkae poa, Mungu awalinde. Asanteni sana kwa kunisikiza. Subscribe, like, comment, share, share na mwingine, ni support guys, na Mungu awabariki na Mungu awalinde. Mungu akufunike na mwavuli wake. Hata adui akiinuka akifungua macho kukuangalia, macho yake yote ikaone giza. Kwa.
Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Mshinde poa, mlale poa, mwamke poa. Bye bye.